Karibu tena katika Darubini Wikendi. Kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Tukisonga mbele, Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa anadai kulikuwa na majaribio mawili ya kumwangamiza, jaribio la kwanza likiwa mwezi Agosti mjini Kisumu na la pili mwezi Septemba katika kaunti ya Nyeri kabla ya kuwasilishwa kwa hoja ya kumbandua madarakani. Akielezea kuhofia maisha yake, Gachagua alisimulia jinsi walinzi wake walivyoondolewa alipokuwa amelazwa hospitalini punde tu baada ya bunge la Seneti kuidhinisha kuondolewa kwake. Hata hivyo, alisema yeye bado ni naibu wa rais kuambatana na maagizo ya mahakama yaliyotolewa siku ya Ijumaa, akielezea matumaini kuwa mahakama itatoa uamuzi wa haki.
Siku tatu baada ya kuugua, naibu rais aliyeondolewa mamlakani na bunge Rigathi Gachagua leo aliruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitali ya Karen. Gachagua aliandamana na familia yake na marafiki. Alidai kung'atuliwa kwake mamlakani kunafuatia majaribio mawili ya dhidi ya maisha yake.
On 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it, and one of them tried to poison my food. In Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders.
Akisimulia masaibu yake, Gachagua alifichua jinsi kuondolewa kwa walinzi wake kumemfanya asihisi salama.
As we speak today, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, has no single security officer around him.
Matatizo yake, Gachagua alisema aliletwa na misimamo yake tofauti kuhusu masuala ya sera.
And the crime of this man, telling you the truth. Don't evict people without compensation, Mr. President. Mr. President, don't overtax people.
Hata hivyo, alisisitiza kuwa licha ya kufedheheshwa, anasalia kuwa naibu wa rais kutokana na maagizo ya mahakama kabla ya kusikilizwa kwa kesi hiyo Jumanne ijayo. Vilevile alidai kulikuwa na njama ya kumzuia kuhudhuria sherehe ya siku ya Mashujaa katika kaunti ya Kwale.
Wilson Airport were told that I should not go through Wilson Airport. All owners of helicopters were told that I should not be allowed to use any of them to go to Kwale.
Masimulizi yake yalifanya familia yake kugubikwa na hisia. Gachagua ambaye alifika hospitalini akiwa na msafara wa watu mashuhuri na ulinzi mkali, aliondoka kwa gari la kibinafsi na familia yake pekee. Giverson Maina, Darubini Wikendi.